Yalikuwa yanajaa yanapita maji ya barabarani yalipora kuwa nyanja, tulishindwa hata kutembea hapa, unaweza ukaenda na maji.
Maji alivyokuja fosi sasa, nyumba inaenda, ngoja nika nani mahindi mule ndani, nikamvuta humo ndani yani nilipambana kumng'ang'aniza kumvutia ndani, ila yeye atoke aokoe vitu. Nikasema utaokoeje na maji yameshaingia yako fosi? Acha tuangaliage. Ndio maji yakawa yanapanda yanagonga huko kwenye nyumba yanashuka. Mahindi kama gunia mbili ndio ziliondoka, na nguo humu zilikuwemo ziliondoka, vyombo vilivyokuwemo viliondoka na maji. Zingine na mbao zilikuwemo, mabati yalikuwemo tuliokuwa tumealaza humu, maana tunatunzia vitu. Tunachoomba msaada wa barabara, maana maji ndio tunapata shida. Bila nani barabara yote haya yasingetukuta. Watuongeze sementi, ijapo vingine tumeingiliwa, watuongeze sementi.
Niliukuta kama hivi hivi mnavyouona hivi yani. Kwa hiyo hapa sikuokota kitu cha aina yoyote. Kuomba kamsaada kakulalia kwa mamangu mzazi mwingine huyu hapa, mama mdogo huyu, nakawa amenihamishia kwenye chumba fulani kipo kule, lakini sasa ukitaka kuangalia yani maisha ninayoishi kwa siku mbili, juzi na jana, sijajua na leo, hali yangu sio nzuri. Upande wa nguo, mandoo ya kutumia, vya kulalia, ndio nilivyozulika mimi kama mimi hapa. Yaani mimi nahitaji tu vya kulalia,
Kulalia kama nini?
Hata kakiwa kashuka, hata katurubai, sio shida.
Basi na imani nitakuchangia mimi hapa godoro dogo. Litakuja godoro kwanza upate pa kulalia.
Maji yalitoka huku, yalivyotoka barabarani yakapitiliza yakaja hapa, yakaingia kwenye nyumba ile, yameingia kwenye choo hiyo, choo kimetitia, maji yalijaa mule, kimetitia. Kwa hiyo mule mnatakiwa matengenezo, hela ya simenti hamuna, changa hamuna. Yalivyotoka hapo yamechimba shimo hilo hapo, hilo korongo lina mzamo mrefu sana kama futi 10 hivi hapo, ndio yakaenda huko chini, yamekuja kwa jirani pale, yamebomoa na nyumba ile pale unayoiona. Cha haya maji ni kwamba hii barabara walipoanza kujenga wakawa wamemimina lami, lakini mitaro hawajajenga. Kwa hiyo maji yanatoka, mtaro ni mmoja tu umetoka juu kule, unatoka huko unakuja, ukifika hapa pana kona, ndio yanapita hapo hapo, yanaingilia kwenye nyumba za watu, yanaanza kubomoa nyumba, napita kwenye nyumba za watu. Chanzo ni barabara hii. Tumeshaingiliwa. Nafikiri serikali kama serikali upande wa barabara italiangalia. Sisi na sisi tulioingiliwa kwenye nyumba zetu, sisi ni kuomba tu msaada. Huko barabarani ni nyinyi, ila sisi bado tunawazomea nyinyi kama serikali. Kwa nini mnafanya mambo haya wakati mnaona kwamba barabara imejengwa lakini kwa mitaro hamuna? Kumbe mngetangulia mjenge mitaro ili muendelee na barabara yenu.
Walikuwepo watoto ndani, maji yalijaa. Yalivyojaa ndio jirani alikuwepo karibu, watoto walitaka kwenda na maji, akaokoa watoto, ingia akabomoa nyumba. Naombana serikali tusaidie.
Ujanja mimi wa kwenda kwamba nitaenda kutoa maji siwezi. Basi naenda mkatoboe kule ndani muendelee kuna nini, endelee kupita. Ni choo tu inatakiwa kujengwa. Hapa kimetia maji yakuwa yamejaa huko ndani. Chanzo cha maji ni mfereji ile ambayo haijajengwa kule juu. Mifereji ya barabara. Kwa nahitaji serikali tusaidie ijenge haraka mifereji kuepusha matatizo kama haya yasitokee tena.
Nimekuja kukushika mkono ndugu yangu, sio kwa kikubwa, najua itaweza kusaidia kwa kiasi kikuongoze kuweza kumalizia ujenzi huu wa shimo la choo.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Sawa huu. Na mtu kusema unaweza kukaa hapa ilikuwa ni ngumu mno. Yaani yalikuwa yanakimbia utafikiri mtu anayaelekeza sasa. Si unajua ile mauti ilikuwa inakuja kabisa tunaiona hiyo. Mara ya kwanza tulikuwa tumekaa hapa, kuna mtoto wangu alikuwa hapo, akawa anayafagia yale maji. Kumbe mengi hatujayaona. Sisi tumekaa tunaendelea na kazi, kumbe ameshazama chini. Kuja kugundua maji tumeshaingiliwa na maji wakati tayari hapo pote hapo.
Unafikiri chanzo cha maji Kupata njia ya kuja huku saluni ilikuwa ni
Huu mtaro kwa sababu haujajengwa bado, ndio maana yale maji yakawa yamefunguka kuja kwa huku. Serikali inaweza kutusaidia kufanya jitihada za kujenga huu mtaro, labda ndio tutapata matokeo mazuri. Tusaidiaje kwa vitu vilivyoharibika?
Ndio wamefanya tathmini, inaenda kuchukuliwa kwa pale ambapo itawezekana, basi watawaita mkae kwa kikao cha pamoja, tujue kitu gani ambacho kinaweza kusaidia.
Kama msikutoka nilikuwa natoa tu maji, natoa na ndoo, natoa na ndoo yanazidi, natoa na ndoo, yamejaa tope limejaa au mchele nimeloa.
Pata hasara kiasi gani?
240,000, debe nne.
Debe?
Debe nne za mchele 240,000. Chanzo ni barabara, mtaro ndio ulio haujajengwa ndio sababisha maji yakaja. Ombi langu naomba serikali nisaidie tumchangie kidogo mchele ulioloa.
Kukupa pole ukiwa kama mjane, na mimi ninaungana na wewe kwa majonzi haya ya kuondokewa na nyumba, lakini pia nitaendelea kuhimiza serikali kumaliza ule mtaro kwa haraka ili maji yasiwe sumbufu kwenu. Na pia nimeona nitoe mchango wangu mimi binafsi nikiwa kama mwakilishi wenu mifuko mitatu ya simenti. Si wapo hao?
Barikiwe.
Pata changamoto katika mtaa wetu wa Tokyo ni maafa ya mafuriko ya maji mengi yaliyosababishwa na barabara ambapo mtaro haujakamilika, lakini hatua za ujengaji zinaendelea. Hivyo nyumba zilizoathirika ni nyumba 6 kubomoka na wengine kukosa makazi, lakini wengine wamehifadhiwa na ujenzi unaendelea. Lakini pia tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Momba kwa jitihada na sapoti yake kubwa aliyoionyesha, na nilichukua hatua za haraka kumpigia simu naye hakusita, na tumepokea mifuko ya simenti kwa wale waliobomokewa na nyumba, hivyo wanaendelea na ujenzi kama hapo mnavyoona. Tunawashukuru sana serikali inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na mimi mwenyewe nikiwa mwakilishi wa wananchi nimejitolea simenti na baadhi ya malazi kama magodoro nimetoa baadhi ya nyumba. Watafanya jitihada za haraka kutumalizia mitaro ile ili wananchi wasipate adha hii tena, kwa kuwa mvua zinaendelea.
Jana tarehe 17 muda wa saa 12 kuelekea saa 1 kulitokea mvua kali sana, ambayo mvua hiyo ilisababishwa na maji mengi kukusanyika kutoka juu transformer kupita kwenye mfereji ambako barabara inatengenezwa, ambayo yalishindwa kupata mwelekeo kwa sababu bado mifereji inatengenezwa. Kwa hiyo ilivyoshindwa kupata mwelekeo, yalipasua baadhi ya eneo ambalo hilo eneo lilisababisha kupata maafa ya nyumba 6. Katika maafa hayo ya nyumba 6 tulishughulika kuanzia ile saa 1 mpaka mida ya saa 4 usiku, na waliojeruhiwa hakutokea hata mmoja, lakini kulikuwa na changamoto ya makazi ya watu kulala. Mama mmoja kama mnavyoona nyumba hiyo hapo inajengwa, alikosa mahali pa kulala. Tunamshukuru jirani yake alimuhifadhi. Lakini nyumba hizi nyingine 5 walipata mahali pa kulala kwa sababu zilibomolewa baadhi ya nyumba na maeneo ya kulala yalibaki. Kuna wafanyabiashara walioharibikiwa mazao yao. Pamoja na hayo na changamoto zilizotupata hiyo tarehe 17, mimi naomba nitoe tu ushauri kwa serikali. Sisi wananchi tunapenda miundombinu, na miundombinu hii ili iwe bora lazima itengenezewe mazingira yaliyo bora. Kwa maana hipi? Tuna mradi wa barabara, lakini mradi huu umesuasua kwa muda mrefu kujenga mifereji. Kwa hiyo naomba tu kwa serikali, TARURA walifanyie hili kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu mvua saizi ni za masika na huu ni mwezi wa pili, ni muda ambao mvua zinachanganya. Hatujui baadaye mvua inaweza ikashuka tena au jioni inaweza ikashuka tena ikaleta maafa mengine zaidi. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni hilo, lakini nashukuru kwa jitihada zilizofanyika kutoka hiyo tarehe 17 hadi leo.